В ответ на организованные 2 марта текущего года киевским режимом террористические акции в Брянской области вооруженными силами Российской Федерации нанесен массированный удар возмездия высокоточным оружием большой дальности воздушного, морского и наземного базирования, в том числе гиперзвуковым ракетным комплексом «Кинжал».
Watu kadhaa wanaripotiwa kupoteza maisha kwenye shambulio la ufyatuaji risasi katika mji wa kaskazini mwa Ujerumani wa Hamburg. Urusi yaishambulia Ukraine kwa makombora yenye mwendo wa kasi zaidi. Na waziri mkuu wa zamani wa Malaysia ashtakiwa kwa matumizi mabaya ya madaraka na utakatishaji wa fedha. Habari kamili. Kiev. Watu 9 wameuawa nchini Ukraine wakati Urusi ilipofyatua safu ya makombora yenye mwendo wa kasi zaidi na mashambulizi mengine ambayo yamesababisha kukatika kwa umeme ikiwemo katika kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Urusi imesema mashambulizi hayo yaliyohusisha makombora adimu yaliyo na kasi zaidi yalikuwa ya kulipa kisasi dhidi ya uvamizi wa mpakani uliofanyika mapema mwezi huu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika taarifa yake amedai kwamba kiasi cha makombora 81 yamerushwa na kuwaua watu watano katika jimbo la magharibi la Lviv na mtu mmoja katika mji wa mashariki wa Dnipro. Watu wengine watatu wameuawa katika shambulizi jingine tofauti kwenye mji wa Kherson. Zelensky ameongeza kuwa mashambulizi hayo yalikuwa ni jaribio jingine la serikali ya kigaidi kupigana dhidi ya ustaarabu na kuapa kwamba Ukraine haitashindwa. Hamburg. Watu kadhaa wameripotiwa kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa baada ya kutokea shambulio la ufyatuaji risasi kwenye kanisa moja katika mji wa kaskazini mwa Ujerumani wa Hamburg. Kwa mujibu wa ripoti kadhaa za vyombo vya habari vya Ujerumani, shambulio hilo limetokea katika kanisa la Mashahidi wa Jehova katika wilaya ya Gross Borstel. Polisi mjini Hamburg katika taarifa yake wamesema kuwa watu wote waliofariki walikuwa na majeraha ya risasi. Wakazi wameamuriwa kubaki ndani na kuepuka eneo la tukio, huku maafisa wa usalama wakizingira mitaa inayozunguka kanisa. Polisi bado haijatoa idadi kamili ya watu waliouawa, lakini ripoti tofauti za vyombo vya habari zinasema watu wasiopungua 6 wamepoteza maisha. Kituo cha utangazaji cha Ujerumani cha NDR kimemnukuu msemaji wa polisi aliyesema kwamba mkasa huo umetokea majira ya saa 3 usiku ambapo mshambuliaji au washambuliaji wasiojulikana waliwafyatulia risasi watu waliokuwa kanisani.